Kama vile milimwambia ya kusema tukunaendelea na mafundisho yetu katika hii projet yetu ya Haki des Femmes, na tena leo tunawakuia na nani mafundisho ingine. Karibu sana kwa kusikiliza. Mimi ni wenu wa kila siku Dr. Mireille katika hii projet ya Haki des Femmes. Niko nafundisha mafundisho ya afya, surtout afya ya bamama, mama wa mimba na mama wa sho mimba. Mama wa sho mimba tulisema calendrier vaccinal ina concerne kila muntu, même les filles en âge de procréation. Unaenesha 18 ans kuya ku hôpital déjà ku centre ya mavaccin banaanza kukutwanga premier contact, banakutwanga vaccin. Après un mois banakutwanga deuxième dose, après 6 mois banakutwanga troisième dose, après une année banakutwanga quatrième dose, après une année tena banakutwanga cinquième dose. Kunaisha ukienesha mavaccin yako 5, donc weye na vile buzazi butaisha muntumbo, hata kama bayako na vile batakowaka abatakutwangaka tena vaccin. Njo importance ya CPN. Ku CPN kuku mafundisho kwa chana chana, kama vile mwe wenyewe mnatoka munaona hapa tukunaona kama unaanza kipimo mu premier trimestre, ukianza kipimo miezi 3 deja unaenda kwa mganga, anaanza kushikia mtoto wako vile kuna pumujika, eko namshikia na mapalpation, anamshikia très nécessaire. Ushikale tu paka kunyumba aujue mtoto wako iko je, auyue e composition kani wosha kuikala tu. Huku naenda kukipimo kama importance ya CPN ni kukuanzikia madawa. Angakole mama eko na verre yake ya mai na dawa kumkono. Tunaandika kama Fansidar juu ya kuprevenir malaria, kuku mafefol, tukunaandika kuku madawa moya mingi selon maka spécifique. Ukikuwa na maka ya kuachana chana juu ya kufuatilia pour que kama unakuwa kuzala mtoto azalikwe msante ya bien na mama naye akwe msante ya bien. Bile byote mafundisho utaipata paka mu application ya Haki des Femmes. Tukunaenda tena kukipimo sho munaona mwalimu iko pale paka samii hapa, ule na iko nafundisha bamama ba mimba. Huku naona tuna bafundisha namna ya chakula. Chakula ile ya 3 groupes d'aliments, aliments de protection, aliments énergétiques et na ma vitamine. Ile yote tuko na bafundisha. Na mama asha kuikala paka kilako yake bien, e nakula ile 3 groupes d'aliments. Peko verre yake ya majiba iko pale, peko mai iko pale, peko chakula iko nakula. Tuku tena nafundisha hapa ni vaccin ile tunatoka mkusema hapa beko na mtwanga kama ni première dose yake, kama ni deuxième dose beko na mtwanga pale kwa munganga. Tunafundisha tena namna gani mama anaweza kujikinga kupata malaria pendant la grossesse. Malaria njo malaria moya ya nguvu sana. Mama kwa una mimba inaweza hata kutoka. Tunabapatia moustiquaire, tunamuonyesha importance ya kulala moustiquaire juu ya kueviter tuimbu. Tena tunamuonyesha na kujidepiste, inapasha ajijue mwenyewe, dépistage volontaire. Donc unafika kule unamwambia munganga, napenda nijue état sérologique yangu ni kuje, pour que hata kama mimi nazala mtoto wangu atakuwa ma condition ya je. Njo pale unaona iku symboliser na aka kasigne ka VIH sida. Mama wa mimba vraiment c'est nécessaire. Hapana kukimbia ile kipimo, ni ya mzuri sana juu kama unajua unaweza kuzala mtoto wako bila sababu na wewe mwenyewe bana kuprendre en charge kwa sho problème yoyote unapokea madawa régulièrement. Hapa sasa hapa haina paka mama anapasha kwenda kukipimo. Na baba na ye anapasha kumsindikiza mama kukipimo cha mimba. Munenda mwebote, munengia munani mweko, banaweka pale sonde, unaangalia na vile mtoto wako unapumzika, vile kona tenka, unaangalia sexe, inaletaka furaha sana. Bababa zaidi abashindikizake ba mama kuma échographie. Katika Haki des Femmes tuko na bancourager na baba nabo kubasindikiza ba mama, kubapeleka i banze kwenda kujua nabo vile batoto abo beko muntumbo, itakuwa mzuri sana. Prochainement tunawatayarisha tena mafundisho ya mzuri sana, mshikose katika hii application ya Haki des Femmes. Kuko na kwa ni mafundisho ya mzuri sana. Olie ya kwanza kushikia bintu bingine bingine, shikia ile bintu vya mafaa itakusaidia katika maisha yako na katika maisha ya avenir ya mtoto yako. Uzale mtoto wa santé ya mzuri, hii itakuwa ni avenir mzuri ya pays. Éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Merci beaucoup. Tutaonana tena.